Habari, mimi ni Mpoki Mwasimba. Katika harakati za kuhamasishana wafugaji kupanda malisho ili waweze kujitosheleza chakula kwa ajili ya mifugo yao, ni vema tukaweza kupanda malisho kipindi cha mvua ili yaweze kunyanyuka kwa nguvu. Kwa wale ambao wanaweza kumwagilia, wanaweza kumwagilia kwa kutumia sprinklers ama drip irrigation, na wale ambao wanaoweza kufanya furrow irrigation ama flood irrigation, basi mnaweza mkafanya hivyo, ila inategemeana na wapi ulipo, pia kutegemeana na aina ya majani unayoyapanda. Fanya uchaguzi sahihi wa aina ya majani unayotaka kuyapanda kutegemeana na ekolojia ya eneo ambapo ulipo. Kwa hapo ni vizuri ukatumia wataalamu wa malisho ama wataalamu wa kilimo ambao wanaweza kujua ni aina gani ya udongo na hali ya hewa iliyopo maeneo yako. Na tufuge, tulime malisho. Malisho ni biashara na yatatupa pesa kadri ya jinsi utakavyokuwa unayatunza kwa usahihi zaidi. Mimi ni Mpoki Mwasimba na wakaribisheni katika harakati za kuhamasishana kupanda malisho ili tuweze kuinuka wote, mifugo yetu ipate malisho ya kutosha. Kuna aina nyingi nyingi za aina malisho, mmoja wapo ikiwepo Brachiaria, Super Napier, Pakchong, na Sugar Graze ama yapo mengi sana ambayo wewe kama mfugaji una nafasi kubwa sana ya kufanya uchaguzi kutokana na jinsi yale majani yalivyo na thamani, manake nutritional value, virutubisho vilivyomo katika yale majani. Sawa, basi mfanye uchaguzi sahihi ambao utakao kusaidia wewe na ili uweze kukufaa katika mazingira yako wewe mwenyewe. Okay, basi kutoka Fresh Gardens and Farmers Shambani, mimi ni Mpoki Mwasimba nikutakieni ufugaji mwema na muweze kupanda malisho ya kutosha ya kuwazidi, hata muweze kuwauzia baadhi ya jirani zenu. Asanteni sana. Fresh Gardens and Farmers Shambani. This is me, Mpoki Mwasimba.